Ya leo inaenda kwa jina Sitaki Tena. Kosa baada ya kosa, sitaki kurudi tena. Maisha yameenda tofauti na mwanzo, sitaki tena. Anakuleta simulizi ya leo ni mtaalamu wa simulizi ambao wanamwita Satureni. Kijana mmoja mcheshi sana analeta simulizi ya leo. Basi nakumbuka siku moja napita mchana, naenda shule, naelekea shuleni, lakini sikuweza kufika shuleni mapema kwa kuwa nilichelewa sana. Hakika shuleni ilikuwa ni changamoto sana kwangu mimi. Vijana wangu, vijana tulikuwa nao wa kwangu ni marafiki wazuri, sio wazuri. Sasa kwa sielewi sababu kwa wananipeleka tu. Lakini nakumbuka siku moja tukiwa darasani walisema kwamba twende tukapige mzigo mahali dogo, acha kukaa kindezi. Moja shule wenzako wanakula vitu tu, unatulia tu, una hela, acha ujinga. Kweli tutoka shule sijafika hata nyumbani, tulichinjia nguo juu kwa juu. Nakumbuka mida ya saa 12 hivi tuenda kuchukua mabegi mahali tukapeleka kwa bosi mmoja, yuko ndani ya nusu saa tuna begi zaidi ya 10. Tuka kwa bosi mmoja tukalipwa hela, tumerudi kwenda nyumbani. Mama akaniuliza, mwanangu, leo umesoma sana huko umeingia tusheni? Nikamwambia ndio mama. Akasema sawa. Siku ya pili sasa nikaa hata mwalimu wa tuition namuonga hela. Sasa napiga hela alafu nyumbani ananiuliza unakaa unapita wapi? Sasa ikawa sio tuition tena hiyo. Ni zaidi ya tuition. Nakumbuka siku moja baba yupo nyumbani na ana mchongo wa maana kuufanya, lakini baba alinisuga kabisa namna kutoka leo. Kwa ni mtoto wa pekee kwenye familia, baba alikuwa ananipenda sana. Afu baba ananipenda sana. Lakini nitamwambiaje ili nitoke? Baba akaniambia mna kwenda tusheni leo. Leo ni hapa hapa mimi na wewe. Sasa nilikuwa na mchongo mmoja kupiga hela ndefu asifanye tena hiyo kazi. Lakini isha hapa nitafanya kazi mpaka nihakikishe nimemaliza shule. Ili wazazi wasijue nitafanya hivyo. Kanafanya kazi siku baada ya siku, lakini marafiki zangu alinilaumu sana. Kila siku ananiambia mwanangu unazingua, Jumamosi ulizingua sana. Yaani mwezi mzima wananilaumu tu. Wala Jumamosi ndo kunakuwa na kazi mwanangu. Sasa mimi nikamwambia haya mabegi yanabeba nini? Ambapo pasi kujua nabeba nini. Wewe shida kufanya kazi. Mwambia sawa. Sasa kumbe baba alikuwa anafanya mchongo wa kunipeleka bodi bila kujijua. Nimekaa siku moja nilipiga hela ndefu. Baba akaniambia, ese mwanangu, bora ukasome boarding tu. Huku nachoka. Toke shule uende tusheni, kutoka tusheni kwa mwalimu akakufundishe. Unachoka sana mwanangu, bora ukakae boarding. Nikamwambia baba hamna. Nishamaliza kuongea. Baba aliondoka, nikaenda nikamwambia marafiki zangu, akasema hapana, usiende.
Niliumia sana, baba aliniambia niende boarding, lakini sikukaa sana kwa kuwa ni mzee ameongea, sio mbaya, nitamsikiliza tu, sina mwingine wa kumsikiliza. Najua mzee wangu akiamua kitu bwana, ameamua. Siku hiyo mzee alipika chakula kimoja, akapika mwenyewe chakula kitamu. Sikuweza kumwambia baba natoka, nilimtoroka, lakini sikwenda kukaa. Nilifika tu na kuonana na marafiki zangu. Sijui marafiki zangu alinichukuliaje. Tulikaa chini sana. Marafiki zangu aliniambia, sie mwanangu unazingua. Kama mwanangu atazizingui yani. Mzee ndo kaamua. Nakumbuka mzee aliniambia, penda usipende utaenda. Na ndicho mzee aliniambia, utaenda tu. Na sikujua kwa nini mzee aliniharakisha haraka haraka. Sasa mzee kagundua, mbona mzee haraka haraka? Sipati picha mzee wakati ananiharakisha. Lakini sikuumia kwa sababu mzee ndio hivyo alishaamua. Nakumbuka ndani ya asubuhi sikuweza kuongea jambo lolote kwa sababu ni mzee kaamua kufanya hivyo. Kweli nilikaa kajiuliza, kwani mzee, kwani kaamua hivyo? Kasema sawa tu, ashaamua nifanyeje? Kati nimekaa shuleni, nimetulia sana shuleni kwa wiki hiyo, nilitulia sana shuleni, nilikuwa na mawazo sana. Tafute marafiki zangu ama wanaojua. Hata kuna mwalimu kwa rafiki yangu wa kike, sikuweza kumwambia chochote. Sasa kati nimekaa na tafakari, naenda kufanya nini kule, nitaacha shule, lakini nikienda kule naenda kutafuta nini huko? Kasema ngoja kwanza, nikawa naumiza akili. Nimerudi mtaani, tufunga shule, nakumbuka tulikuwa tumefunga shule. Nipo mtaani, mimi na mishemishe zangu mtaani nini, nikipeleka marafiki zangu, nikipeleka mabegi, nikirudi mishe mtaani zinaendelea kama kawaida, na mimi sitembei bila begi. Hakika siku moja nipo rafiki yangu nilikuwa naye, yeye ni wa mwisho kwenda kuchukua begi. Sakati natembea, nipo mwenyewe, namwona rafiki yangu kakamatwa na mapolisi, anapigwa, anapigwa. Akaa kajiuliza kwa nini, kwani kafanya kosa gani? Kati anaambiwa taja, taja. Sasa ananiangalia tu, analia, anapigwa, taja. Kasema nipo mwenyewe, unapeleka wapi? Sasa nikaa kasema kwa nipete tembee zangu. Sasa naenda Na marafiki zangu nikamwambia, wanangu, kwa mshikaji kamatwa na shida gani na begi kanyang'anywa? Kila mtu akawa apiga na butoka kamati leo kama polisi wangapi? Mpaka wawili. Tulizetu wanangu, wewe usiende. Sasa mimi nipo zangu bize, nirudi nyumbani, lakini nikawa na mawazo sana. Nakumbuka mshikaji alienda polisi na ndugu zake hawana hela, ili atoke lifanyeje? Wanakuta sasa watu wanasema mtaa, sema watu watembea na madawa ya kulevya, ana vijana sio wazuri kabisa, wanauza madawa ya kulevya kweli, na amekamatwa. Nikasema oho, sasa hapa ndo kisha umana sasa, nifanyeje? Sina cha kufanya, nitende nini? Hamna. Hakika nilijikuta nalia, kumbe nauza madawa ya kulevya. Niliumia sana. Nilifika nyumbani sina tamu ya kula. Ndo hapo nikaanza kukumbuka siku ile waliniwekea kwenye soda waliniwekea nini, nikafika nikalala hivyo, madawa ya kulevya. Nilikaa sana nyumbani mpaka shule ije ifunguliwe, sio leo. Mama anaweza uende tena tusheni, nikamwambia kusoma yenyewe mama naye anataka kusoma sasa hivi, shule yenyewe kiduanzi tu, mimi naweza kutafuta hela. Kumbe mzee ndo amejua mchongo kwamba mimi natembea na wafuta wa kutumia madawa ya kulevya. Nakumbuka mzee alitoka kazini kaniita chobizi, kaniambia oya oya msela, nikisikute na washikaji wale. Nikamwambia wewe baba, naona nauzaga nini, mbona natembea na mabegi? Na nikiwauliza mwambie nifuate time zangu nini. Akasema achana nao na usiwafuatilie tena, kazi niachie babako nitaifanya mwenyewe. Nikamwambia baba, wale sio usiwaone wale tu, wapo timu ya kutosha. Bi naongea na mzee sasa chini, asi akaenda kichwa kichwa. Mzee nikampanga akapangika. Sasa mzee atembei mwenyewe sasa, atembea mpaka na watu saba, yaani kila anapopita lazima awe na mtu saba. Sasa siku moja wakaniteka nipo mtaani, nikatekwa. Nikamwambia mzee, babangu ni mkulima, lakini kuna shida gani? Kaniambia babako anatufuatilia sana, na sisi tulivumilia tu sababu ni mshikaji wetu, na babako alijua unauzaga madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya kama sijui kitu. Wewe uko na ujue unauzaga nini? Mimi sijui, na mabegi tu. Huyu chali vipi huyo? Sasa akaanza kunimaini, wakanila kisago, afu akamwambia, wakanituma mwambie mzee wako asinifuatilie. Kweli taarifa nikafikisha kwa mzee, anambia mzee, nikula kipigo kule kwa ajili yako, sitawaelekeza wanapatikana wapi, watakupoteza babangu, acha usiende. Nakumbuka baba aliagiza maaskari wengine, siku anakuja shuleni na ndio siku washikaji wanatoka. Nikamwambia mzee, sikiliza, usije hivyo mzee, ukija hivyo siku nyingine atakuua. Sasa mzee kaanza kukamata mmoja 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 mmoja. Nikamwambia.
Mzee, baba samahani, mtolee tu rafiki yangu ndio ipo kule. Akamtoa siku nyingi, mtoeni tu, atarudia tena. Na mimi ndo maana nimeacha. Sasa baba akanisikiza, kaenda kumtoa. Wakati mzee ameenda kumtoa, aliongea mengi sana, lakini sikujali chochote. Nikasema potelea mbali. Hakika kweli niliumia sana wakati rafiki yangu anakuja ananiambia ukweli, ukweli kabisa wa dhati kutoka moyoni mwake, akasema mimi kukamatwa pale ili wenzangu wote wakamatwe kwa kuwa wanauza madawa ya kulevya, sikupenda na huo hujui, na hii zile zinatumiwa ni hela zetu, na ule headmaster wa shule ndio bosi wa madawa ya kulevya. Yule rafiki yako wa kike kwa shuleni ni mtoto wa headmaster, ndio maana alikuwa karibu na wewe kufanya kazi ya babake bila kujijua. Ndio siku nyingine anakwambia usije nyumbani, tukutane tu mtaani. Hakika nilimfuata nikamwambia ukweli. Ni kwa nini alikataa kuniambia ukweli kama yule babake? Na kwa nini alikataa kuniambia kwao? Kwa nini? Hakika niliumia sana, niliumia sana, ila natamani kumwambia ukweli, ila ukweli nitaongeaje wakati hayupo? Nikamwambia okay, sawa, yule nitamtafuta, lakini hakika bosi mwenyewe namkamata kwa mikono yangu, hata kama nitaenda chuo nikirudi hajakamatwa, mimi nitamkamata. Yule msaidizi wake anapokea kule kama bosi, yule nitamkamata kama kifaranga cha kuku. Hakika nilipambana sana, yaani nilipambana mpaka ikafikia hatua ya mwisho, lakini maelezo mengi alikuwa kwangu mimi hayatoshi kumkamata. Kasema mwacheni tu, nitaenda nitarudi na nitamkamata kwa mikono yangu. Hakika nitamkamata kwa mikono yangu. Kweli nilifanikiwa kumkamata kati ya mmoja wao, lakini zote ni jitihada zangu mimi kumchosha baba yangu aende. Lakini kwani baba alienda? Ni kwa nini baba alisema endeni akakamatwe haraka sana? Baba amerudi kazini kwake, hana amani kabisa, kalala kazini, amamikia kazini. Lakini kichwa sema mama nikimpigia, anambia mwanangu, napambana, soma mwanangu, lakini shakuahidi nitakusomesha. Najua hilo ashia kuliongeaga, lakini haikutosha. Nilifikiria sana mzee, kwa nini ananiambia hivyo? Sikujua kabisa Nilisoma lakini sikujua nitaishia wapi, kwa kuwa mzee na yeye ndio hivyo. Sikujua kwani mzee wangu anakuwa mkali nikimwambia kuhusu vijana wale wakamatwe, anakuwa mkali sana, lakini nilitamani. Asante kwa kusikia simulizi yetu sehemu ya kwanza. Tutaenda breki, tutatumia sehemu ya pili. Tarudi kwa sehemu ya pili. Asanteni.